Karibuni tena wapenzi wafuatiliaji wa Kilimanjaro Fish Farm. Basi leo tumekutana tena katika lile somo letu la ufugaji bora wa samaki. Hii ni episodi ya pili. Katika episodi ya kwanza tulijifunza mambo ya kuzingatia kabla hujaamua kuanza kufuga, kuingia katika mradi wako wa samaki. Lakini hii ya pili tutajifunza aina mbalimbali za mabwawa ya kufugia samaki, namna ya kuyatengeneza hayo mabwawa, faida za kila aina ya bwawa na hasara zake, kwa maana ya changamoto zake. Katika ufugaji wa samaki ziko aina mbalimbali za mabwawa, lakini hapa mimi nitazungumzia aina nne. Aina ya kwanza tutazungumzia mabwawa ya kuchimba chini. Mabwawa ya kuchimba chini, ambayo haya mabwawa ya kuchimba chini yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna hali ya asili kabisa ambalo ni la kuchimba tu chini ardhini, ambapo unakuta kule chini kuna asili ya majimaji au kuna matope na mazingira yake huwa na udongo wa mfinyanzi. Unaweza ukawa hata ni kichanga, lakini hiyo sehemu ina asili ya kutuamisha maji. Kwa hiyo hili ni bwawa la chini tu la kawaida la ardhini. Lakini liko bwawa la chini la ardhini ambalo ni la kujengea. Hili ni la pili katika mabwawa ya chini. Aina ya pili ni mabwawa ya chini yaliyojengewa na sakafu upande mmoja. Yamejengewa upande mmoja au yamejengewa pande zote, kwa maana huku pembeni kunaweza kukawa kumewekwa matofali na chini kabisa kukawekwa zege, kukawekwa sakafu ya kioo. Kwa hiyo hili ni bwawa la kuchimba chini lakini la kujengewa, tunasema ni earthen concrete ponds. Ni bwawa la kuchimba chini lakini ni solid, ni concrete. Aina ya tatu ya mabwawa ya kuchimba chini ni yale yaliyowekewa nailoni. Kwa hiyo unakuta bwawa limechimbwa chini ardhini halafu likawekewa nailoni. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ya mabwawa ambayo ndani yake kuna aina kuu tatu: mabwawa ya asili ya kuchimba chini, mabwawa ya kuchimba chini yaliyojengewa upande mmoja au pande zote, lakini pia yapo mabwawa yaliyochimbwa chini yakawekewa nailoni. Faida zake tutaziangalia huko mbele. Tuangalie aina ya pili ya mabwawa. Aina ya pili ni concrete ponds. Tunasema ni uprising ponds, concrete ponds, mabwawa ya juu yaliyojengwa kwa simenti. Unaweza ukamwita fundi akajenga, unaweza ukajenga matofali ya bloku, matofali ya kuchoma au zege au mawe, wewe tu ukatengeneza bwawa lako likapigwa niru safi kabisa, ukapiga kile kioo, likawa bwawa tu zuri la kufugia samaki. Kwa hiyo yako mabwawa yaliyojengwa kuanzia usawa wa juu ya ardhi mengi tu, na yanakuwa na sehemu yake ya kutolea maji, yanakuwa na sehemu mbili, yanakuwa na sehemu ya chini ambayo tunasema ni water flushing, ukifungua maji yanatoka yote, lakini yanakuwa na sehemu ya overflow, kwa maana mvua inaweza ikanyesha basi maji yasijae mpaka yakamwagika. Kwa hiyo kule juu kunakuwa na sehemu umeacha angalau kama futi moja hivi, unaweka hii PVC pipe, basi maji yakijaa yanakuwa hayamwagiki. Lakini haya mabwawa ya concrete unaweza ukawekea inlet, water inlet, sehemu ya kuingizia maji, kwa maana unaweza ukatap maji kutoka kwenye bati, maji ya mvua yakaingia, au maji ya bomba hali kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni aina ya pili ya mabwawa. Aina ya tatu ni mobile ponds, mabwawa ya kuhamishika. Haya ni mabwawa ambayo hutengenezwa kwa kutumia Vitu mbalimbali kama vile mabanzi, mbao, vyuma, plastics pamoja na liner ambayo ni nailoni maalum huwa inawekwa ndani kwa ajili ya kuzuia maji yasipenye. Kwa hiyo yako ya aina tofauti tofauti kulingana na jinsi ambavyo sehemu yako unataka kufugia unataka liwe la aina gani. Yanapatikana haya ambayo ni kama masim tank, wengine wanatumia ma swimming pools hizi za mobiles wanatengeneza, na yote kwa yote yanafaa kufugia samaki. Lakini mabwawa mengine ni yale yanayoitwa cage, yani ni vizimba. Haya ni yale ambayo hutengenezwa hasa kwenye maeneo ambayo yana maji mengi kama vile baharini, kwenye mito, kwenye maziwa na hata kwenye mabwawa. Kuna mabwawa mengine makubwa. Kwa hiyo wewe mwenyewe pia unaweza ukachimba na mashine bwawa kubwa ukaamua kuweka zile vizimba ukafuga samaki wako. Kwa hiyo hapa tumejifunza kuyatambua kwanza hayo mabwawa. Tumeweza kujua kumbe tunaweza tukafuga samaki kwenye mabwawa ya aina gani na gani. Sasa episodi ambayo inafuata ni episodi ya 3. Tutajifunza bwawa moja moja. Tutaangalia kuanzia bwawa la kwanza kabisa la asili la ardhini ambayo yako matatu. Tutayaona jinsi yanavyotengenezwa, tutaangalia kina chake, pia tutaangalia mifumo yake ya utoaji maji na mfumo ya kuingiza maji. Tutaangalia changamoto zake kwamba mabwawa haya ya chini yana changamoto gani, tofauti na mabwawa ya juu. Tunafanyaje ili ku overcome obstacles ambazo zitakuwa zinajitokeza pale matatizo yanapokuwa yanataka kutokea, tutumie mbinu gani ili kuyafanya mabwawa yetu yaendelee kuwa bora ili tuweze kufuga samaki kisasa kabisa. Endelea kufuatilia episode ya pili, usisahau kusubscribe. Sisi Kilimanjaro Fish Farm ni wataalamu wa kufuga samaki. Kazi yetu ni kutoa elimu, kuuza vifaranga, pia kutengeneza hayo mabwawa pamoja na elimu ya chakula cha samaki. Kwa yeyote anayetaka kujifunza kufuga samaki, tunamkaribisha, tupigie simu namba zetu hizo hapo. Tutakufikia, tutakusikiliza, tutakushauri, na hata utakapohitaji vifaranga bora vya samaki vya kambale na vya sato, pia sisi tunavyo na tunaleta moja kwa moja mpaka saiti kwako. Karibu sana, usiache kuangalia episodi namba 3 ili uweze kujifunza zaidi. Ili uendelee kupata mafunzo yetu ya Kilimanjaro Fish Farm, basi usisahau kubonyeza hilo neno subscribe, kisha alama ya kengele na like, comment na share kwa watu wengine.